Bismillahi rahmani rahim. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arba'un qabla adh-dhuhri ba'da az-zawali tuhsabu bimithlihinna min salati as-sahari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa laysa min shay'in illa huwa yusabbihu Allahu tilka as-sa'a. Thumma qara'a yatafayyu dhilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, raka nne kabla ya swala ya dhuhuri baada ya jua kutenguka zinahesabiwa kuwa ni sawasawa kiujira na raka nne za swala ya tahajjud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaongeza, hii ni saa ambayo kila kitu kinamsabahi, kinamtukuza Allah, kinamtakasa Allah. Kisha akasoma yatafayyu dhilaluhu anil yamini washamaili sujada lillahi wa hum dakhirun, Suratu Nahli aya ya 48. Sema ambavyo vivuli vyake vinazunguka kutoka kulia na kushoto vinavyomsujudia Allah, hali ni yenye kunyenyekea. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rahimallahu imra'an salla qabla al-'asri arba'an. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah humrehemu au amrehemu mtu ambaye anaswali raka nne kabla ya swala ya alasiri. An Abi Fatima al-Azdi au al-Asadi radhiyallahu anhu qala qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya Aba Fatima in aradta an talqani fa akthir as-sujuda. Abu Fatima al-Azdi au al-Asadi radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam aliniambia, ewe baba yake Fatima, kama unataka kukutana na mimi huko akhera, basi sujudu kwa wingi, swali kwa wingi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna awwala ma yuhasabu bil 'abdi yawm al-qiyamati min 'amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira fa in intaqasa min faridatihi shay'un qala ar-rabbu 'azza wa jalla unduru hal li'abdi min tatawwu'in fayukmilu biha man taqasa min al-farida thumma yakunu sa'iru 'amalihi ala dhalik. Rawahu Tirmidhi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, amali ya mwanzo itayohesabiwa katika amali za mja siku ya Kiyama itakuwa ni swala zake. Kama itakuwa imetengenea ataokoka na kufanikiwa, lakini kama itakuwa imeharibika atakuwa ameangamia na kuhasirika. Kama kutakutikana upungufu wote kwenye swala yake ya faradhi ya Allah azza wa jalla, atasema angalieni kwa mja wangu kama anayo swala yoyote ya nafli. Kwa hivyo upungufu ule kwenye swala za faradhi utajazwa kwa hiyo, yani kwa swala za nafli. Kisha amali zake zote nyingine, saumu, zaka na kadhalika, zitakuwa katika hali kama hiyo. Safia radhiallahu anha amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mbele yangu palikuwa na kokwa za tende 4000 na nilizokuwa ninafanyia tasbihi. Akasema, ewe binti wa Huyai, yani Safia, ni nini hizi? Nikajibu, ninamsabahi Allah kwa kokwa hizi za tende, yani nafanya dhikri kwa kokwa hizi za tende. Akasema, tangu wakati niliposimama pamoja nawe nimemsabihi Allah kwa wingi zaidi kuliko wewe. Akasema, nifundishe ya Rasulullah. Akasema, sema subhanallahi adada ma khalaqa min shay. Subhanallahi adada ma khalaqa min shay, yani namsabahi Allah au namtakasa Allah sawa na idadi ya vitu vyote alivyoviumba.
Subhanallahi.
Subhanallahi adada ma khalaqa min shay. An Juwairiyah radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha bukratan hina salla subha wa hiya fi masjidiha thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisatun faqala ma zilti ala alhali allati faraqtuki alayha.
Qalat na'am. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marratin law wuzinat bima qulti mundu al-yawmi lawazanathunna. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Rawahu Muslim. Juwairia radhiallahu anha amesimulia kuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam alitoka kwake mapema asubuhi pindi aliposwali swala asubuhi, na yeye Juwairia akiwa amekaa kwenye sehemu yake ya kuswalia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea baada ya dhuha na akamkuta bado amekaa kwenye sehemu ile ile. Akamuuliza, hukuacha kuwa katika hali hiyo hiyo tangu nilipokuacha? Akajibu, ndiyo. Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, tangu nilipokuacha nimesema maneno manne, nimesema maneno manne mara tatu. Kama yatapimwa kulinganishwa dhidi ya yote uliyoyasema katika kumkumbuka Allah leo, yatayazidi maneno yako wewe uliyosema, yatazidi dhikri zako. Maana kipindi chote kile kamwacha yule alikuwa anafanya dhikri, kakaa katika hali ile ile anafanya dhikri. Ambia kama mimi yatapimishwa yale maneno niliyosema mimi na uliyosema wewe katika kumkumbuka Allah, basi maneno yangu yatayazidi. Maneno hayo ni subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ametakasika Allah ambaye ameepukana na kasoro zote. Subhanallahi, ametakasika Allah ambaye ameepukana na kasoro zote. Wa bihamdihi, na sifa zote njema ni zake. Adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe vyake. Wa ridha nafsihi, na radhi yake. Wa zinata arshihi, na uzito wa arshi yake. Wa midada kalimatihi, na wino wa uliotumika kuandika maneno yake.